Mzee Kumalija, Mzee Kumalija, ondoka sasa hivi uende nyumbani ukakabidhi hicho kitabu. Mzee Kumalija, Mzee Kumalija, ondoka sasa hivi uende nyumbani ukakabidhi hicho kitabu. Mzee Kumalija, Mzee Kumalija, ondoka sasa hivi uende nyumbani ukakabidhi hicho kitabu. Mzee Kumalija, ondoka sasa hivi uende nyumbani ukakabidhi hicho kitabu. Ondoka, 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 ondoka.
Babu, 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 umekuwaje? Babu.
Jacqueline.
Naam Malkia.
Queen.
Naam Malkia.
Nakutuma duniani uende ukalete hicho kitabu. Hicho kitabu tunakihitaji sana kwenye himaya yetu. Usicheze na wanadamu. Hawa wanadamu ni wabaya sana. Naomba uende. Jacqueline.
Naam Malkia.
Naomba turudi huko tufanye kazi zingine.
Ndiyo Malkia.
Odi, odi, karibu. Toba. Marahaba mwanangu. Ujambo mwanangu? Sijambo mama. Mama karibu, asante. Mwanangu, naomba unisikie. Mbona wewe mbona umenivurugia? Mama kaniumiza. Mama kaniumiza.
Pole pole, basi basi basi, twende kwenye huduma, twende kwenye huduma, pole. Ye.
Mufate ndugu yake kule nyumbani kwao, kimbia haraka ukamulete.
Sawa babu.
Haya, pole pole pole.
Dokta na mgonjwa hapo.
Jicho langu.
Kwa dokta.
Jicho langu. Jicho langu.
Habari ya uzima.
Salama, habari za wewe?
Salama.
Karibu.
Ana mgonjwa hapa. Amepata ajali, amedondokea jiwe.
Dondokea juu. Amedondokea au amepona?
Amedondokea bahati mbaya.
Ah, sawa. Hebu funua hivi kidogo. Oh. Inaonekana ameumia sana.
Kaumia sana.
Bye sana. Ah, anaitwa nani huyo mgonjwa?
Okay. Okay, Pascal.
Okay, Pascal. Okay, unatokea mtaa gani?
Tumetokea mtaa wa elimu.
Elimu. Ana umri gani?
Ana miaka 9.
Miaka 9. Wewe ni mzazi wake?
Amna, mimi ni mjomba wake, mtoto wa dada yangu.
Mjomba wake. Sawa. Hebu msogeze hapa.
It's okay.
Kwa sawa. Pole. Ndugu yake na Oklin.
Naam kiongozi.
Njoo. Karibu sana.
Asante.
Mgonjwa wako yule hapo yuko tayari. Ila ampata athari kidogo. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita infection au impact. Kwa hiyo katika ukubwa wake au katika utoto wake huu anaweza kuwa mbovu wa macho. Kwa hiyo jicho anaweza kuja kutengemaa hapo baadaye au likawa bovu kabisa.
Sawa kiongozi.
Ila kwa sasa uko vizuri. Kumchukua mgonjwa ukaondoka naye.
Nashukuru sana dokta kwa msaada wako. Haya.
Ila kumbuka baada ya siku 3 utamleta.
Haya kiongozi.
Dokta.
Karibu. Oh, nyie.
Sisi tumekuja.
Karibuni sana. Karibu kiti.
Asante. Habari
Salama sana. Mgonjwa anaendeleaje?
Yupo vizuri, anacheza cheza tu.
Ngoja nisiwacheleweshe.
Ndio.
Hebu sogea. Kuchemsha maji ya uvuguvugu sio ya moto. Mafuta msafisha kwa nakwambia.
Sawa dokta.
Kwa siku mara tatu at least.
Sawa. Amka tena.
Ugua pole.
Sawa dokta, tunashukuru tu. Haya.
Dokta, habari?
Salama sana, karibu.
Asante sana. Habari za?
Endelea vizuri.
Dokta, mimi nimekuja kupima pressure maana nasikia kama vile mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi.
Hatua unavyoonekana na wewe mwili wako ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri ngoja kupima.
Sawa sawa.
Kwa ngoja kwanza nikupime.
Ndio.
Unaonekana tayari. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Constantine Pastori Bukwini.
Constantine Pastori Bukwini.
Ndio.
Unatokea wapi?
Chato Msilale.
Chato Msalaba. Bwana Constantine,
Ndio.
majibu yako yanaonyesha kwamba pressure unayo inasababisha na kula vyakula vya mafuta mengi. Unapokuwa unakula vyakula vyenye mafuta mengi, ile mafuta yanaenda kuganda ndani ya mshipa kwenye kiini kabisa kile cha mshipa.
Ndio. Sawa dokta, nimekuelewa.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi.